Ile ya Meru tumesema liwe liwalo, Kasongo ni lazima awe one term president. Tuko pamoja? Awe one term, tumpeleke nyumbani sababu ya wizi, sababu ya ukora, sababu ya usaliti. Harambee! Aende asiende? Aende asiende? Ya mwisho, kama vile mmesikia tena, hakikisho kwa Wakenya ni kwamba hatuwezi kubali kugawanya kura zetu za upinzani, na tutawaletea hivi karibuni kiongozi ambaye ataweza kubeba bendera ya upinzani. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Na msiwe na haraka sana, sababu unajua ni lazima pia tuangalie mtu na rekodi yake, tujue nani mvumilivu, ni nani sio mtu ambaye anaweza tenganisha watu, ni mtu ambaye ataweza kuleta Kenya pamoja, na mtu ambaye pia ataweza kufanya kazi na kila mtu ili Kenya iweze kwenda mbele, Kenya iweze kupata heshima. Harambee! Kasongo aende asiende? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Subukia oye! Harambee! Eh? Hapa ni one term. Hata huko juu ni one term. Basi jamaa ameenda nyumbani. Eh? Kwa hivyo sisi tunamwambia William Ruto, hii timu umesema haina plan. Iko na plan moja kubwa sana. Kwa sababu hii team iko na plan ya kupeleka wewe nyumbani asubuhi mapema tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao. Ni kweli wananchi wa Subukia? Ni one term. Na tukimaliza hivyo tunasema hivi, kwa sababu William Ruto umeharibu uchumi wa nchi hii, unaleta wale wakora wanatoka ng'ambo pale Sudan, wale wanaua Wakristo kule Sudan, hao ndio anashinda nao pale Ikulu Nairobi. Alafu analeta wakora wengine kutoka Zimbabwe, wezi ambao ndio wanapanga mambo hiyo, ukora wa kuuza gold ambayo hakuna. Sasa sisi tunaomba hivi, wale wa Amerika ambao ndio wametuonyesha hii watu, that United States Senate Committee on Foreign Relations and Intelligence to give us the full list ya hao wakora wote ambao Ruto amepatia passport ya Kenya kwa njia ya kinyume ya sheria. Ndio sisi tukiwa Wakenya hapa tujue mamluki, tujichunge, tusikuwe na msiba kama ule ulipata nchi hii mwaka wa 1998 ambapo watu 212 waliuawa pale American Embassy, na hao watu wenye walifanya hiko kitendo walikuwa wanabeba passport ya Kenya wakitembea kila popote, popote duniani. Hivyo ndivyo Ruto anataka kufanya hivi, na tunasema wewe Ruto, ifikapo tarehe 10 mwezi wa 9, wewe Ruto, nyumbani kule Sugoi ni kumalizana na wewe one term. Harambee! Harambee! God bless you.
Haya, tuko na cousin wetu mwingine ambaye nikimuita mtamsalimia aje? Cousin wetu mtamsalimiaje? Mtamsalimiaje? Ambaye ndugu yake walikaa na Mwai Kibaki, yule kijana Wamalwa, the younger brother Honorable Eugene Wamalwa, mumusalimie, mumusalimie.
Andũ a Subukia mũrĩega, mũrĩega rĩngĩ, Ngai no mwega na hinda ciothe. Gũkũ Subukia marauga atĩa?